Nizungumzie pia jambo la afya. Mheshimiwa Waziri, ni kweli kwamba fedha nyingi sana zimepelekwa katika afya. Mimi binafsi nakushukuruni sana, mmeendelea kutuangalia watu wa Chalinze kwa jicho la huruma zaidi. Kituo changu cha afya cha Kibindu sasa kinakamilika na Lugoba kule mambo ni mazuri zaidi. Lakini pamoja na hilo pia wameeleza waliotangulia juu ya ufinyu wa watoa huduma za afya. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hili jambo ni jambo sensitive sana. Tunaweza tukawa na majengo mazuri sana, lakini kama majengo yale hayafanani na huduma zinazotolewa, itakuwa ni jambo ambalo kwa kweli mwisho wa siku wananchi hawatotuelewa. Nikuombe sana tuendelee kuliangalia jambo hili na kulipa kipaumbele chake kikubwa sana. Lakini pamoja leo pia Mheshimiwa Waziri, ni kushauri na pia ni shauri serikali yangu katika eneo la bima ya afya. Sasa hivi kwa bima kubwa kabisa, kwa mfano tunalipa 1,500,000. Hii 1,500,000 kwa mwananchi wangu anayetoka kule Talawanda kusema kwamba akalipe, kwa kweli ni ngumu sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, inawezekana kama tutaamua kuja na mkakati wa kuwawezesha wananchi kulipa kiwango hiki cha 1,500,000 ambacho kinatakiwa kulipwa kwa mwaka kikalipwa katika installment za kila mwezi. Kwa maana za kila mwezi mwananchi akawa analipa at least shilingi 125,000. Hili jambo wanaliweza na wananchi pia wako tayari kufanya hivyo. Lakini leo hii unaweza kukuta mama ana tatizo labda ana uvimbe tumboni, anatakiwa alipe 1,500,000, anatakiwa alipe milioni 3 ili aweze kupata matibabu. Lakini mtu huyu kama ingeweza kulipa 1,500,000, maana yake ingeweza kupata matibabu hayo. Lakini unaweza tukaja na mkakati mzuri ambao unaweza ukasaidia kupunguza matatizo na machungu kwa wananchi wanyonge ambao tuliahidi kwamba tutaendelea kuwaangalia. Jambo kubwa ambalo limetokea jana, Mheshimiwa Waziri, hasa waziri wa afya, nikupe tu taarifa kwamba kituo chetu cha afya cha Msata kimepata nyota 4 na kimekuwa cha kwanza mkoa wa Pwani kwa ubora. Haya ni mambo ambayo yanaendelea kufanyika katika halmashauri ya Chalinze na sisi tunaendelea kusimamia. Lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru sana wenzangu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.